Kwanza TV imewahoji baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutambua uelewa walionao kuhusu ugonjwa wa Ebola na kinga yake.
Kwa kweli yani huwa tunasikia tu au huwa nasikia tu kwamba ugonjwa wa Ebola, ila sijaelewa chanzo chake ni nini.
Kwa kweli wengi hatujaelewa unaambukiza vipi, uko vipi, chanzo chake ni nini, unaupataje na unajiepusha vipi.
Ugonjwa wa Ebola jinsi ninavyoelewa mimi ni ugonjwa ambao ni wa wanyama. Sema huo ugonjwa hasa hawa ngedere, nyani, kwa wale wanaotumia kula ugonjwa ule ndio wanaweza kupata sana maambukizi ya ugonjwa wa Ebola.
Sijui chochote yani.
Hoja hizo zinatolewa na wananchi hao ikiwa ni siku chache tangu kutolewa kwa tahadhari ya dalili ya ugonjwa huo kuwapo nchini, kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. WHO ilitoa taarifa yake wiki iliyopita ikieleza kufuatilia kwa ukaribu kuwapo kwa ugonjwa wa Ebola nchini. Kufuatia taarifa hiyo, balozi kadhaa za nje zilitoa tahadhari kuhusiana na ugonjwa huo. Mwisho mwa wiki iliyopita, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu akawatoa hofu wa Tanzania kwa kuambia kuwa ugonjwa huo haupo nchini, lakini aliwataka wananchi kuchukua tahadhari zaidi. Historia ya Ebola inaonyesha kuanza pale virusi vyake vilipogunduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1976, ikiwa ni matokeo ya watafiti wa magonjwa waliofanya tafiti hiyo katika kijiji kimoja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zamani hizo ikijulikana kama Zaire na kupewa jina la Ebola. Jina hilo liliashiria mto unaopatikana katika moja ya vijiji nchini humo. Ugonjwa huo ulisambaa mara tatu nchini humo DRC, ikawa mwanzo wa kuenea kwa mataifa mengine hususan ni Gabon, Guinea, Sierra Leone na Liberia. Ebola inatajwa kuzuka mara 20 tu tangu kugundulika kwake hadi sasa. Dalili za ugonjwa huo ni pamoja na kupata homa, kuharisha, vidonda vya koo, kuumwa kichwa, maumivu ya misuli, kuchoka, kuumwa tumbo, kukosa hamu ya kula, kichefuchefu pamoja na kutapika. Juhudi za kupata dawa ya kutibu ugonjwa huo zimeimarishwa duniani kote kwa kutoa chanjo kwa mataifa yaliyoathirika na ugonjwa wa Ebola. Hata hivyo, wataalamu wa afya wameainisha njia za kujikinga na maambukizi ya Ebola kuwa ni pamoja na kuepuka kugusana kimwili na watu ama vitu vinavyosadikika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Maria Mwita, Kwanza TV, Dar es Salaam.